Amina.
Naona kama leo nimewafanyia surprise.
Amina.
Sinaongea na mtu. Umetumika kwa Mungu. Unasema leo nimefanya surprise. Sikiliza, nafasi unayoipoteza kuna watu wanaitafuta. Biblia inasema hivi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Kuna mtu anaitafuta usiku na mchana, yuko mlimani anatamani usiku na mchana uipoteze nafasi kama hiyo. Yaani kuna mtu na karama, unaweza kuimbisha, unaweza kuchangamsha kanisa, lakini wewe ni
Tupe na
Yaani mpaka mchungaji, Bwana tafadhali sana, tafadhali jitahidi kidogo, au mchungaji mtaangalie.
Twambie kwenye mwendo.
Sema Hatuhitaji
Amen.
Kanisani hatutaki Haleluya, haleluya. Anachokiangalia Mungu ndani ya mtu, kuna kitu kinaitwa humble. Humble ni unyenyekevu. Yaani Mungu anataka wewe uwe na unyenyekevu, alafu yeye ajitukuze kwake. Ndio maana Biblia inasema anakwenda kwa Abrahamu, anamuacha Abrahamu aende umri mrefu, alafu hana mtoto, anamuacha Abrahamu aye mtoto akue, alafu Abrahamu aanze kumtegemea. Baadaye anamwambia Abrahamu, ninamtaka huyo mtoto. Abrahamu akajua kanuni ya Mungu kwamba ni kunyenyekea. Biblia inasema hakuwa na swali. Mungu akasema hapana, kwa sababu umekubaliana na mimi, wewe sio mwanadamu tena, wewe sio mwanangu tena, ila wewe ni rafiki yangu.
Amen. Amen.
Unyenyekevu unakufanya yani utoke kwenye daraja la wana, utoke kwenye daraja la mshirika, yani uingie kuwa rafiki wa Yesu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi siwaiti watumwa tena, ila nyinyi ni rafiki. Nimewaona ni rafiki. Miaka yote mitatu mmekuwa na hambo, mmekuwa mnanyenyekea, mmekuwa mnashuka, mmekuwa mnatafuta namna gani ya kulisema vizuri. Kwa namna hiyo ninyi ni rafiki. Kumbuka Mungu ndiye aliyemuumba, aliyewaumba watu, amemuumba Ibrahimu, lakini muumbaji anasema wewe sikuiti tena nimekuumba, ila ninakuita wewe ni rafiki na mimi, kwa sababu hakuna kitu nimewahi kukuagiza ukakataa. Yaani mimi nakwambia, kwa nini muujiza wako unachelewa? Kwa sababu wewe ni
Hapo hapo.
Unataka Mungu afanye wewe usifanye.
Mambo ya ubosi.
Si unanielewa? Mungu anawaambia hivi, Gideon, pamoja na kwamba anataka kukupa ufalme, lakini toka kavunje madhabahu ya baba yako. Anampa kazi. Hapa anasema chukua na ng'ombe wa baba yako, nenda kamchinje. Fanya ili nifanye.
Ndio. Kama kwa mkono.
Gideon anachukua ng'ombe, anavunja madhabahu, anachinja, anamtolea Mungu. Baada ya hapo Biblia inasema kesho akatangaza kuwa mfalme.
Amina.
Ufalme ulikuwa umechelewa, ulikuwa umechelewa, lakini baada ya kushuka kunyenyekea, Biblia inasema kesho akatangaza kuwa mtawala. Ninamuona mtu ambaye ataanza kunyenyekea na kukaa kwenye laini na kukaa kwenye njia, anaenda kutawala kwenye biashara, anaenda kutawala kwenye maisha yake, anaenda kutawala maadui. Wachawi wanakuonea kwa sababu wewe ni Kanisani wewe ni Ndio maana wachawi wanakuonea wewe, kiburi. Sasa umemwekea Yesu kiburi ambaye ni msaada wako, yaani ndio Si kuna mtu ananielewa? Yaani anayekusaidia sasa ndio umemwambia Sasa kumbuka huku kuna mchawi. Mchawi anakutafuta, alafu yule anayekusaidia amekuwa Bwana imbaga kwaya,
Sinyashimuka.
Bwana fagiaga kanisani.
Mm-mm.
Wakati mimi nataka nikulinde, nataka nikuinue ndio, lakini nikutage unafagia kanisani.
Hey!
Mimi nataka kubarikiwa.
Mwendo.
Fagiaga kanisa sasa.
Sereleko.
Hiyo ajenda sina. Kumbuka upande wa pili kuna mtu ametoa kafara mtoto wake. Wewe kutoa, yani kufagia kanisa.
Mwambie baba tupone, tusifariki.
Kuna mtu ametoa sadaka nzito kwa mizimu. Kuna mtu anatumikishwa na mizimu, na ile mizimu inakuja kumuinua. Yesu anamwambia kazi yako itakuwa ni ndogo tu, ya kufagia, ya kuwahi.
Hey!
Wakati huo niliwahi kuzungumza siku moja, waliwahi kupanga mambo ya usafi. Kuna mtu akaja ameandamana, akasema, baba, sijaelewa. Wiki iliyopita nilikuwa ni mimi, wiki hii nimekuwa ni mimi, yaani wamenirudishia. Ninaona hapo hapo na fitina na wewe. Nikasema hakuna mwenye fitina na wewe.
Amen.
Mama yako.
Yaani badala ya kufurahia, Roho Mtakatifu amesema panga tena.
Amen.
Roho Mtakatifu amesema weka tena. Ili jamaa nataka nilitumie, nataka niliinue, nataka nilipe gharama mapema, ili nafasi yake kama shemasi umejisahau, wewe andika tena. Wiki ya tatu andika tena. Hata pale nilifagia tu kwa bahati mbaya, yaani niliwastai tu,
Hapo hapo baba kazia kabisa.
yaani kufanya usafi aliwastai. Sasa
Kazia baba.
kama eta metustai.
Mm. Safi. Tupe baba, tupe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa inatokea tena mara ya pili, nataka nifanye tena usafi. Hapa uvumilivu umenishinda. Akavuka kwa wazee fyu, kwa mashemasi fyu, hadi kwenye ofisi kuu. Mzee, sijaelewa.
Ndio.
Sijaelewa.
Amina.
Nikasema chenyewe hujaelewa.
Eh.
Wewe ni mwili, uko mwilini, jambo lililofanyika ni la rohoni.
Amina.
Kuna maombi huwa unaomba, lakini Mungu anataka ulipe gharama.
Amina.
Utalipa gharama na mfagio huo. Ukishalipa gharama, alafu Mungu atakujibu, atakutokea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ondoa
Amina.
ondoa kanisani, ondoa hiyo, ingia kutumika. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu, tumesoma jana alipowafundisha akasema enendeni, hakuwaambia kaeni, akawaambia enendeni kote duniani mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Maana yake nimewapa kazi, sijawaishia kushangaa, nimewaitia kazi. Tena nawaambia kazi nilizozifanya nendeni mkazifanya, maana nilikuwa ninawafundisha, lakini nendeni mkazifanye kwa watu.
Amen.
Wakati waganga wa kienyeji wameambiwa kafanyeni kazi, washirikina wameambiwa kafanyeni kazi, Yesu amekupa kazi na wewe ya kufanya. Haleluya, haleluya. Hebu mwambie mwenzako, kunja ngome, mwambie tunataka kanisa imara. Sema tunataka kanisa imara kwa jina Yesu.
Kanisa imara.
Tunataka kanisa imara kwa jina Yesu.
Kanisa imara.
Haleluya. Chini ya jua mimi nilisha hapa, kama wanaofanya vizuri hawana pembe, basi na mimi nitafanya vizuri kwa jina la Yesu.
Hey! Nitafanya
Kama wanaoimba vizuri hawana pembe, na wewe utatikisa nchi.
Sawa. Amen.
Amen.
Yesu.
Jamani, kwani Boazi Duncan ana pembe?
Hapana. Yuko kama mimi.
Tunashindwa wapi?
Kweli.
Ile ile ya jana.
Shida ni kuna wakati Roho wa Mungu anaweza akakusukuma kufanya jambo. Roho wa Mungu anakuambia kwa jambo hili toa sadaka, kwa jambo hili toa zaka. Kinachokusumbua ni
Kweli baba.
Hey!
Mara ngapi unasukumwa kufanya kazi ya Mungu? Mara ngapi unasukumwa kwamba kumekucha leo, sitaki ule funga. Yaani unajikuta au nifunge? Najisikia kufunga. Yaani, leo nafunga kabisa. Nafunga. Lakini nafika saa 3 naiona miogo naipita kwa namna hii.
Sababu wali na ngegera
Takupitia wewe kidogo.
Hapo anaikula miogo anakuambia karibu.
huko. Hey!
Alafu pale panatokea ajenda. Hivi si nimefunga? Lakini mbona mchungaji akutangaza nimejiahidi mwenyewe? Nile nisile.
Hey, baba mwambieni. Mwambie tu.
Ila kuna siku nitafunga mimi. Nitafunga. Mama Juma, ila miogo inaonekana imeiva. Tayari ajenda imevunjika. Sema Sema Yesu akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu akusaidie mtu wa mito ya baraka. Yesu akusaidie mtu wa Yerusalemu. Yesu akusaidie mtu wa Agape. Yesu akusaidie mtu wa Kilimahewa. Yesu akusaidie mtu wa Kanabera. Ondoa neno utauona wokovu wa Bwana. Utauona mkono wa Bwana. Utaziona baraka za Bwana. Kinachokusumbua
Amina. Waambie baba.
hicho tu.
Badilike jamani.
Hicho tu. Wameandaa daftari, mimi sifungui Biblia. Mimi nimeambiwa tu niwaambie watu waache neno.
Amen.
Katika Isaya 1 mstari wa 18 Biblia inasema njooni tusemezane. Bwana asema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, mtakuwa nyeupe kama theluji. Anasema pale chini, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Yaani mkisema upanga unakuhusu. Unaita watu tusome Biblia, wewe waandika tu Isaya 1:18 kasome nyumbani. Halo? Kama mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Manake mkinikataa upanga unawahusu. Mkikataa kazi yangu upanga unawahusu. Mkikataa maongozi ya Roho Mtakatifu upanga unawahusu. Mwana wa Mungu, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili ukwepe upanga. Upanga wakati mwingine hautoki kwa Bwana, ila upanga wakati mwingine unatoka kwa mapepo, unatoka kwa adui. Unapomtumikia Bwana unaukwepa upanga, maana Bwana anakuona wewe ni wa thamani. Biblia inasema hivi, yani mti unaozaa anaupalilia uzidi kuzaa sana. Ama anasema yeye mwenyewe anasema mimi mtu sio zaa na ukata. Unasema jiandae kukatwa.
Kata.
Amen.
Tikisa mwenzako mwambie jiandae kukatwa.
Jiandae kukata.
Haleluya. Haleluya. Jiandae kukatwa. Biblia inasema tuna majina ya kuwa hai, lakini tumekufa. Majina ndo sawa, wameokoka. Majina yapo ya wanaoomba, lakini tumekufa. Kwa nini? Kwa sababu hatuna connection na Mungu. Tumeshindwa kushuka chini ya mkono wa Mungu. Tumekuwa na kiburi mbele za Bwana. Ndio maana nasema hivi, majina yenu ni majina yaliyo hai, lakini tumekufa. Sinaongea na mtu. Tunasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini tumekufa. Hebu kinachotuua ni nini? Simama mahali ulipo.